بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Ikiwa leo ni tarehe 7 mwezi wa Dhulhijja mwaka 1438, katika darsa ya kitabu An-Nahwu al-Wadih fi Qawaid al-Lugha al-Arabiyya, tulimaliza katika darsa iliyopita ahwalu bina al-fi'l al-madhi, ahwalu binai al-fi'l al-madhi. Na leo biidhnillah ta'ala tajaribu kusoma ahwalu binai al-amri. Tumeona fi'l madhi namna inavyokuja katika binaa yake, na leo biidhnillah ta'ala tutaangalia fi'l amr na hali zinazokuja katika fi'l amr, yani wakati gani huwa ni mabni ala kadha, mabni ala kadha wa hakadha. Tutaanza kusoma amthila, kisha biidhnillah ta'ala tusome kwa makini maelezo ya mifano hii. Kusema waandishi, al-amthila: nadhif asnanaka ba'da al-akli, nadhif asnanaka ba'da al-akli, tamahhal fi sayrika, istami' nusha at-tabibi. Mifano mitatu inafuata: istayqidhna mubakiratin, ajidna tabkha at-ta'ami, hadhibna awladakunna. Mitatu inafuata: tajannabanna al-mizah al-kathira, عاشرن إخوانك بالمعروف، اخرجن إلى الحقول. Nafuata: احفظن عهد الصديق، أحسنا إلى الناس، أوقدا مصباحك. Nafuata: ألق الشبكة يا صياد، ادعو الطبيب، تحرى الصدق فيما تقول. Nafuata: افتحا نوافذ الحجرة، أكرما ضيوفكما، اهززا شجرة النبق. Inafuata: اجمعوا ثمر البستان، استحموا في النهر، اخرجوا إلى الحقول. Kumalizia: رتبي أثاث الحجرة، أغلقي باب الدار، احفظي درسك. Hii ndiyo mifano iliyotajwa hapa, na kila mfano Kuna makusudio kile ambacho waandishi wakitaka kwetu sisi kukifahamu, na haya yote tutayafahamu kwa kuisoma albahth, bahthi walioitaja hapa. Wasema waandishi: arafna fima sabaqa anna af'al al-amri kullaha mabniya, ولكننا نريد أن نعرف في هذا الدرس أحوال بنائها. Tumejua katika darasa zilizotangulia kuwa fi'l amr zote ni mabniya, wakati tulipokuwa tuzungumzia mu'rab na mabni, kataja pia kuwa fi'l amr zote ni mabniya. Lakini hapa sasa tunataka kujua sisi katika darsa hii hali za hiyo binaa huwa kwa namna gani, ya mabni ala madha. Liajli dhalika, sababu hiyo, kwa malengo hayo, nataamalu al-amthilata as-sitta al-ula, tuzingatia na kutizama kwa makini mifano sita ya mwanzo, kuanzia nadhif asnanaka ba'da al-akli mpaka hadhibna auladakunna, mifano hii sita. Tukiitizama kwa makini, fanara af'al al-amri fi thalathati al-ula minha sahihata al-akhir ولم يتصل بها شيء. Tumesoma mu'tal al-akhir na sahih al-akhir, na lugha hii nikiitumia nafikiri kwa sasa kila anayenisikiliza anielewa ninachokizungumza. Kwa ukitizama hizi fi'l amr zilizokuja katika mifano mitatu ya mwanzo, nadhif, tamahal, istami', utakuta zote kule mwisho ni sahih al-akhir, bimaana mwisho hakuna herufi katika huruf al-illa. Ya kwanza ni fa, ya pili ni lam, ya tatu ni ain. Na sote tufahamu kwa hurufu al-illa ni alif na waw na ya, kwa hivyo haziko hapo. Na pia walam yattasil biha shay, ukitizama mwisho wake hakuna chochote kilichoshikana na lile neno au na ile fi'l. Wanaraha fi thalathati athaniyati muttasilatan binun an-niswa, na tukitizama katika mifano mitatu inayofuata, istayqidhna, ajidna, hadhibna, utakuta kuwa mwisho kuna nun an-niswa imeshikana na lile neno au ile fi'l amr. وإذا تأملنا أواخر هذه الأفعال الستة وجدناها ساكنة. Na ukitizama mwisho wa hizi af'al sita tulizozitaja hapa utapata mwisho wake kuna nini? Kuna sakina. Tuje tuangalie, nadhif, tamahal, istami', mwisho kuna nini? Sukun. Istayqidh na kabla nun an-niswa, mwisho kuna nini? Sukun. Ajidna, hadhibna kabla nun niswa, mwisho kuna nini? Sukun. Kwa hili ni jambo ambalo twaliona pia. Wakadhalika akhiru kulli fi'lin yaji'u ala ihda as-suratayn al-mutaqaddimatain, na hivi ndivyo inavyokuja katika kila fi'l amr inayokuja katika sura hizi mbili, imma ije moja kwa moja iwe mwisho wake hakuna harf min huruf al-illa, yani sahih al-akhir, au mwisho wake iwe itaunganishwa na nun an-niswa. Hizi sura ngapi? Mbili. Wa min dhalika na'lam, yani hivyo ndivyo itakavyokuwa, itakuwa mabni ala madha? As-sukun. Katika hali hizo. Hali ngapi? Mbili. Ya kwanza ikiwa ile fi'l amr ni sahih al-akhir wa lam yattasil biha shay, mwisho wake hakuna chochote. Kama kwa mfano nadhif, Sahih al-akhir, na mwisho wake hakukuunganishwa na chochote. Ama ikaja nunu niswa kama katika ajidna, katika hali na sura hizi mbili huwa ni mabni ala madha? As-sukun. Wa min dhalika na'lamu anna fi'l al-amri yubna ala as-sukun fi hatayn al-halatayn. Na hapa ndio tufahamu kuwa kumbe fi'l amr huwa ni mabni ala sukun katika hali hizi ngapi? Mbili. Tumezifahamu hizi? Tayeb, tusonge mbele. Wa idha ta'ammalna al-amthilata as-sittata ath-thaniya, sasa tutizame hii mifano sita inayofuata kuanzia tajannabanna al-mizah al-kathira mpaka auqidan misbahaka. Hii mifano sita inayofuata ukitizama sema vizuri, wajadna af'al al-amri fiha qad ittasala akhir kulli minha binun tadullu ala taqwiyati al-fi'li wa tawkidihi. Ukitizama utakuta kila mmoja katika hizi fi'l amr mwisho wake kuna nun, na nunu hii iliyowekwa hapa yatupa maana ya kutilia mkazo katika kile kitendo, kukokoteza kile kitendo. Watusamma hadhihi nun nun at-tawkid, na nunu hii hujulikana kama nun at-tawkid, nun ya kutilia mkazo. Wa hiya imma thaqilatun wa imma khafifa ala nahwi ma tara fi al-amthila. Na nun at-tawkid yawezekana kuja ikawa ni nzito na yawezekana ikaja ikiwa ni nyepesi, kama unavyoona katika mwisho wa maneno haya au katika mwisho wa fi'li hizi amr. Kwa mfano, ukhrujanna ila alhuquli. Tazama neno ukhrujanna imetiliwa nun at-tawkid athqila kwa shadda, thaqila ikiwa na shadda. Na ahsinan ila nnasi, ukiangalia nun pale ina sukun mwisho peke yake, na hii inaitwa nun at-tawkid al-khafifa ambao ni khafifa. Ukhrujanna ila al-huquli, si ukhrujna. Ikiwa ukhrujna itakuwa tofauti. Ukhrujanna. Sawa. Tayeb. Kwa hivyo tumeona katika hii mifano tukaelewa ni wakati gani huwa ni thaqila, wakati gani huwa ni khafifa. Wa idha tadabbarna awakhir af'al al-amri fi hadhihi al-amthilati as-sittati wajadnaha maftuhatan. Na ukizingatia vizuri mwisho wa hizi af'al al-amr katika mifano hii sita utapata zina nini? Fatha mwisho. Tizama, tajannabanna kabla ya nun tawkid, ile ba ina nini juu yake? Fatha. Umeona? Ashiranna kabla ya nun tawkid athqila, ile ra juu yake ina nini? Fatha. Ukhrujanna, ile jim kabla ya nun tawkid ina nini? Ina fatha. Kadhalika ihfadhan, takuta dha kabla nun ina nini? Fatha. Ahsinan au qidan, zote hizi ukizingatia utaona mwisho wake ni maftuha. Wakadhalika alhalu fi jamii awakhir af'ali al-amri almuttasilati bihadhihi an-nun, na hii ndiyo hali itakavyokuwa katika fi'l amri zote ambazo mwisho wake zitaishiwa na nunu hii, nun at-tawkid, imma iwe ni thaqila au khafifa. ومن ذلك نعلم أن فعل الأمر يبنى على الفتح في هذه الحال. Na hapa ndio tufahamu kuwa kumbe fi'l amr huwa ni mabni ala al-fath katika hali hii. Umeeleweka hapo? Kwa hivyo ikija nun at-tawkid imma thaqila Ama khafifa, moja kwa moja fi'l amri itakuwa ni mabni ala madha? Al-fath. Tumalizana hapo, songe mbele. Wa idha ta'ammalna أفعال الأمر في الأمثلة الثلاثة التالية وهي ألقي وادعو وتحرى. Tizama hiyo mifano mitatu inayofuata: alqi, ud'u, taharra. 13, 14 na 15 hapo. Hiyo ndio inayokusudiwa. Qala wajadna akhira kulli minha harfa illatin mahdhufan, utapata kila mmojawapo katika haya maneno au fi'l amri hizi mwisho wake kuna harfa illa ambayo imeondolewa na kutupliwa mbali. Tumejuaje? Bidalili dhuhuri dhalika alharf fi almadhi walmudhari', kwa dalili ya kuwa neno hili hili likija katika sigha ya fi'l kuwa ni fi'l madhi yaonekana ile harfu al-illa, na badala ya amri kaja kama mudhari' yaonekana ile harfu al-illa. Idh naqulu fi madhiha alqa wadaa wataharra, ikija fi'l madhi yaja namna hii. Tizama kule mwisho kuna nini? Alqa, mwisho kuna nini? Alif. Daa, mwisho kuna nini? Alif. Taharra, mwisho kuna nini? Alif. Kwa hivyo tumeona katika fi'l madhi kumbe ile alif iko, lakini hata hapa katika fi'l amri fa nini? Imefichika ama imewachwa. Wa fi mudhari'iha, na ukiangalia katika mudhari' yake yulqi itakuwa nini? Ni ya katika hurufu al-illa. Wa yad'u wa yataharra, zote hurufu al-illa. Fahiya idhan af'alu amrin mu'tallatu al-awakhir. Ukitizama vizuri utakuta kumbe hizi ni fi'l amr ambazo mwisho wake kuna harf min huruf al-illa. وإذا تتبعنا جميع أفعال الأمر التي من هذا النوع، na tukifuatiliza fi'l amri zote ambazo ziko katika kabila hii katika namna hii, wajadnaha aidan mahdhufat al-awakhir, utazipata zote kule mwisho kuna nini? Kuna hadhf, zimeondolewa huruf al-illa. Tumeelewa hapo? طيب، وإذا بحثنا في سبب هذا الحذف لم نجد سوى البناء سببا. Na tukitafuta sababu nini ya hizi hurufu al-illa kutotajwa hapa, hatupati sababu nyingine isipokuwa ni kwa sababu ni mabni, fi'l amri mabni. Wa min dhalika nahkumu anna fi'l al-amri fi mithli hadhihi al-amthilati as-sabiqati yubna ala hadhfi harfi al-illa. Binaa yake sasa katika hali kama hii fi'l amr itakuwa ni mabni ala hadhfi harfi al-illa, ni mabni kwa hiyo hadhf ya kuacha zile hurufu al-illa na kutozitaja. Umeelewa sasa? Kwa hivyo fi'l amr ikiwa mwisho wake ni harf min huruf al-illa, yawa ni mabni ala hadhf harfi al-illa, si fatha, si kasra, si sukun, ni hadhf harf al-illa, mabni ala hadhf harf al-illa. وإذا نظرنا إلى أفعال الأمر في بقية الأمثلة، ستتزام مفano inayofuata: iftaha, akrima, uhzuza, ijma'u, istahimu, ukhruju, rattibi, aghliqi, ihfadhi. Mwaziona hizo ndo zinazokusudiwa hapa sasa. وإذا نظرنا إلى أفعال الأمر في بقية الأمثلة نرى أنها اتصلت مرة بألف تدل على اثنين. Utakuta mara mwisho wake ni alif ambayo yatuambia na kutupa salamu kuwa wanaokusudiwa hapa ni watu wangapi? Wawili. Kama kwa mfano iftaha, mwisho kuna nini? Alif, na ile alif yaitwa aliful ithnaini, yatuonyesha kuwa Wanaoamrishwa hapa ni watu wangapi? Wawili. Akrima, uhzuza, mwisho kuna alif, na ile alif yatuonyesha kuwa wanaoamrishwa hapa ni watu wangapi? Wawili. Wa maratan biwawin tadullu ala jama'ati dhukur, na mara nyingine mwisho wake ni wao, na wao wenyewe yatuonyesha kuwa anayezungumziwa na kuamrishwa hapa ni kikundi cha wanaume, kama ilivyo katika mfano ijma'u, istahimmu, ukhruju. Wanaokusudiwa kuzungumziwa na maneno haya na amri hii ni kikundi cha waume. Kwa hivyo mara nyingine waona kuna alif inaonyesha ni wawili, mara nyingine kuna wao ya wingi waume. Wa ukhra biya'in tadullu ala wahidatin mukhatabatin, na mifano yale ya mwisho kabisa, mwisho kuna ya, ile ya yatuonyesha kuwa amri hii amepewa mwanamke mmoja. Tizama, rattibi, aghliqi, ihfadhi, ile ya ile yaonyesha anayezungumziwa hapa katika kitendo hiki cha kuamrishwa hapa ni mwanamke mmoja. Kisha wakasema wabirrujui ila mudari'i kulli fi'lin min hadhihi al-af'ali nara bihi nunan idh naqulu yaftahani wayajma'una waturatibina. Na tukirudi katika mudhari' yake twaona kuwa kila fi'l hapa mwisho wake ni nun. Wasema katika iftaha yaftahani, ijma'u yajma'una, rattibi turattibina. Walakin hadhihi an-nun la tujadu fi af'ali al-amri al-muttasilati bil-alif au al-waw au al-ya. Lakini ukitizama vizuri utakuta hii fi'l amr hapa mwisho, ikiwa mwisho wake imeshikana imma na alif inaonyesha ni wawili, au wao inaonyesha wengi katika waume, au ya inaonyeshwa anayezungumziwa ni mwanamke mmoja. Ilivyoshikana na hizi, ile nun ikafanya nini? Tuona hakuna ile nun, imewachwa katika fi'l amr. Walidhalika yuqalu inna fi'l al-amri fi hadhihi al-ahwal al-thalath mabni ala hadhfi an-nun, itakuwa ni mabni ala hadhfi an-nun, kwa kuiondoa ile nun. Sijui hapa naeleweka ndugu zanguni. Kwa tuona si mabni ala al-fath wala ala al-dhamm wala ala sukun wala ala kadha, ni mabni ala hadhfi madha an-nun. Na hii yaja katika mambo, katika sehemu ngapi? Tatu. Ikishikana na alif al-ithnain, au ikishikana na waw al-jamaa, au ikishikana ya al-mukhataba al-muannatha. Ili tufupishe maelezo yote haya, tusoma qaida. Yubna fi'lu al-amri ala as-sukun idha kana sahih al-akhir au sahih نعم صحيح al-akhir ولم يتصل به شيء. فعل أمر هو مبني على السكون ikiwa ni sahih al-akhir. Jambo la kwanza, hiyo mwisho hakuna harf min huruf al-illa, sahih al-akhir. ولم يتصل به شيء, na mwisho wake haikushikana na chochote, hakuna wao aljamaa, hakuna nun tawkid, hakuna chochote. Ya mabni ala madha? As-sukun. وكذلك إذا اتصلت به نون النسوة، كذلك pia mwisho kija nun النسوة ya mabni ala madha? السكون. ويبنى على الفتح إذا اتصلت به نون التوكيد, na huwa ni mabni ala alfath ikiwa mwisho itaunganishwa na nun ya kutilia mkazo, nun tawkid. ويبنى على حذف حرف العلة إذا كان معتل الآخر, na huwa ni mabni ala hadfi harfi alilla ikiwa mwisho wake kuna harf min huruf alilla, alif ama waw ama ya. ويبنى على حذف النون إذا اتصلت به ألف اثنين أو واو جماعة Au ya mukhatabatin, na huwa ni mabni ala hadhfi nun ikiwa mwisho wake itashikana na alifu alithnaini, alif ambayo inaonyesha ni watu wawili wanaozungumziwa, au wawi aljamaa, wawi aljamaa wanaozungumziwa ni kikundi cha wanaume, au ya mukhataba ambao wanaozungumziwa ni mwanamke mmoja. Hivi au hizi ndizo ahwal ambazo fi'l amr huwa mabni. Tuchukulie namudhaj ili tuelewe kile tulichokisoma katika i'rab. Urjul khaira, urju ni fi'l amr mabni ala hadhfi alwaw. Tumejuaje kuwa ni wao ndio imekosekana hapa mwisho? Kwa sababu ya dhamma iliyoko mwisho. Tunajua sisi dhamma ndio enda pamoja na nini? Na wao. Kwa mfano ingelikuwa ni kasra, ingelikuwa harfu illa iliyokosekana hapo nini? Ni ya. Na kwa mfano ingelikuwa ni fatha, itakuwa harfu illa iliyokosekana hapo nini? Alif. Wa hakadha. Fi'l amr mabni ala hadhf alwaw. Wal khayra maf'ul bihi mansub bil fatha. Mfano mwingine, intabihu lidarsi. Intabihu ni fi'l amr mabni ala hadhfi an-nun. Kwa nini? Sababu mwisho kuja wao aljamaa, sio? Tayeb. Walwaw fa'il mabni ala madha? Ala sukun. Kwa hiyo hii wao itakuwa ndio fa'il. Lidarsi allam harf jar mabni ala alkasr, kwa sababu tumezungumza kuwa harfu zote ni mabni. والدرس مجرور باللام وعلامة جره الكسرة، مجرور باللام وعلامة كسره أو علامة جره الكسرة. Natarajia insha Allah taala mmeeleweka. Wallahu musta'an. Nas'al Allah an yanfa'ana bima 'allamana wa an yazidana 'ilma wa an la yakilana ila anfusina tarfata 'ain. Wa sallallahu sallam ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.